Hilo eneo Mungu ameachilia neema kubwa zaidi, na mtu akishajitambua eneo lake akakaa pale, aisee, utamshangaa tu. Nadhani mnaona vitu vyenyewe ambavyo anatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So niwashukuru tena kwa siku ya leo, wala ambao Mungu ametupa neema ya kukutana. Nimshukuru tena Mama Bishop kwa niaba ya Bishop. Niliambiwa kwamba Bishop amesafiri, ameenda mbali, ameenda Mbeya, lakini mshukuru Mama Bishop kwa ajili ya yeye pamoja na baba kunikubali tena kusimama mbele ya jamii ambayo Mungu amewazima wao kuweza kuilea. Ni jambo ambalo ni neema sana nimepewa. Lakini vile vile niushukuru uongozi kuanzia kwa makamu askofu Bishop Bernard pamoja na katibu mkuu Bishop Emmanuel Shoto pamoja na mkurugenzi pamoja na Pastor Stella na uongozi wote kwa ujumla, kwa namna ambavyo umeorganize haya mambo sasa yamefanikiwa. Mungu awabariki sana. Haleluya. Nisiache kushukuru familia ambao wamenipokea, familia ya Mr. and Mrs. Frank. Wanatutunza, wanatulisha. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Haleluya. Na wengine wote ambao sasa mnanisikiliza. Amina. Albert, Mungu akubariki, nadhani ametoka. Mungu ambariki sana. Haleluya. Sasa leo nisaidie tu, nitafundisha vitu vichache kwa sababu ya muda wetu. Sababu ya muda wetu nitaongelea vitu vichache. So tulianza jana somo la mambo yanayotokea mtu anapookoka, tulianzia hapo jana. Mambo yanayotokea mtu pale anapookoka, maana kwamba tumeshamtoa sasa kule, anakuja katika nyumba ya Mungu, kama ambavyo Bishop ameweza kusema kwamba amezungumza kitu kimoja kwamba mimi sijaitwa kwa ajili kama ambavyo Pastor Eva amini akanitolea mfano mimi sasa nakutengeneza humu. Amini. Sasa Bishop ametupa mbinu za kufanyaje, za kuwafikia walioko nje, na akatutazamisha viti iliyoko nje kwamba tuwe tuna nini, tuna nguvu ya Mungu. Sasa ambao tuko mna sasa tunajengana sasa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokuja sasa kutoka mtaani kule, sasa tunafanyaje? Tunajengana ndani. Haleluya. Nadhani tutakuwa tumepata picha vizuri. Haleluya. So tunajifunza nini? Tulianza ile somo la jana kwamba mambo yanayotokea pale mtu anapofanyaje, anapookoka. Tukasema kwamba anafanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Yesu apewe sifa. Leo naongeza kigezo kingine. Tuongeze kigezo, tuliongelea mambo mawili. Anafanyika mwana wa Mungu, ala tukasema kwamba anafutiwa hatia, mashtaka pamoja na nini? Na hukumu. Tukaishia mahali pale. Amen. Leo tunataka tuongezee kipengele kimoja, nasema kwamba unabadilishiwa utambulisho wako. Unabadilishiwa utambulisho wako. Unapoteza ule utambulisho wako binafsi katika ulimwengu wa roho, unapewa utambulisho wa Kristo. Unabadilishiwa utambulisho wako. Kwa maana gani? Unapoteza utambulisho wako binafsi katika ulimwengu wa roho, halafu unapewa utambulisho wa Kristo. Hasa linatimia lile neno ambalo Paulo anasema, si mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayefanyaje? Anayeishi. Manake utambulisho wako binafsi umepotea. Katika ulimwengu wa roho, falme za giza, mapepo, majini, unapokoka wanapata utambulisho wako mwingine. Mbingu zinakutambulisha kwa utambulisho mwingine. Hata roho za kule wapi, maroho ya wazee, maroho ya wapi, mbingu zinakutambulisha kwa utambulisho mwingine. Haleluya. Tuangalie kile kitabu cha Wagalatia, ile sura ya 3 mstari ule wa 26 na mpaka ule wa 27. Tuanzie pale. Tunasema kwamba unapoteza ule utambulisho wako binafsi, unapewa utambulisho wa Kristo, unafahamika kwa alama za Kristo. Nasi tumezibeba alama za Kristo, na mtu asifanyaje? Asitutabishe. Haleluya. So unasomeka kwa alama za Kristo. Wagalatia 3:26 na mpaka ile 27. Read over there for us.
Nasema, Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
Karibu. Kwa sababu ninyi nyote mmefanyika wana wa Mungu. Tulisema jana unapookoka unafanyika mwana wa Mungu. Sasa kwa sababu ninyi nyote mmefanyika wana wa nani? Wa Mungu. Go on.
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo tunafanyika wana wa Mungu, wana wa Mungu. Tulisoma jana ile Yohana 1:12 ya kwamba alikuja kwa walio wake, wale wake wakamkataa, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, si wale waliozaliwa kwa mapenzi ya damu na nyama, bali wale waliozaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu kilichozaliwa na mwili ni mwili na kile kilichozaliwa na roho ni roho. Are we together church? Tuko pamoja? Haleluya. Sasa tunakwenda mstari ule wa 27. Read over there for us. Mstari wa 27. Maana ni vizuri sasa tuangalie mstari tufafanue vizuri. Maana kila aliye na Biblia, read over that verse. Kila aliye Biblia fika hapo patazama napotusomea. Go on.
Maana ninyi nyote
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo.
mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Haleluya. Hasa nataka nieleze kidogo ni neno ubatizo. Ninyi nyote mliobatizwa, mind you, hazungumzii hapa ubatizo wa maji marefu ama ubatizo wa maji mafupi kama wengine huko wanaobatiza maji mafupi. Kinachozungumzwa hapa ni ubatizo wa rohoni, pale roho yako unapompokea Kristo katika ulimwengu wa roho tunazamishwa ndani ya Kristo. Ubatizo manake ni kuzamishwa. Na ndio maana katika tukio la ubatizo tunapobatiza mtu akibakisha hata kamkono kamoja juu, ubatizo unakuwa ni batili ule wa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapompokea Kristo tunabatizwa. Yohana sema kwamba mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini? Na moto. Are we together? Maanake kumbe kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, inabatizwa roho yako, you become new, unakuwa kiumbe kipya, unazamishwa ndani ya Kristo Yesu, unamvaa Yesu. Haleluya! Roho yako inavikwa vazi la Kristo. Haleluya! Hata mapepo, majini, vinyamkela vinavyokutazama, umeivaa sura ya Kristo, na mbingu zinakutambua kwa identity, kwa utambulisho wa Yesu kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu, manake mliozamishwa ndani ya Kristo Yesu. Tunapomwamini Yesu tunazamishwa ndani yake. Haleluya! Sasa ni yeye anayeishi ndani yetu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, ninakaa ndani yake, naye anakaa ndani yangu.
Yangu.
Na jana tukasema kwa kila anayemkiri mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yake na yeye anakaa ndani ya Mungu. Are we together church?
Yes.
Haleluya. So ule ubatizo unazungumziwa pale si ubatizo wa kumzamisha mtu kwenye maji. Zote ile jambo ni jema sana na vizuri ukabatizwa. Lakini sasa kwa logic ya hapa anachozungumzia ni ubatizo wa roho yako. Unapozamishwa ndani ya nani? Ya Kristo, unamvaa Kristo. Haleluya, wana Mungu. Tunaelewana? So unapomvaa Yesu, utambulisho wako unabadilika, identity yako inabadilika. Unavaa identity, unavaa utambulisho wa Yesu. Ni Kristo ndani yako na ni Kristo nje yako. Ni Kristo ndani yako na ni Kristo nje yako. Unasomeka kama mtu uliyevaa alama za Kristo. Hapo hapo Wagalatia 6 mstari wa 17. Read over there for us. Wagalatia 6:17.
Galatia 6:17.
17, msaidie kusoma.
Tangu sasa mtu asinitaabishe,
Tangu sasa mtu kama mtu hawezi kunitabisha, maana hata mapepo yasifanyaje? Yasinitabishe.
Kama mtu binafsi hawezi kunitabisha, maanake hata miungu ya huku isinitabishe, miungu ya kwenye ukoo isinitabishe, miungu ya upande wa bibi, upande wa babu, upande wa shangazi, upande wa nani isinitabishe. Why? Kwa nini? Kwa sababu nimemvaa Kristo, nimezivaa alama za Kristo katika mwili wangu. So waanze kwanza na yeye, wakimshinda yeye ndo alishinde na mimi. Hakuna aliyewahi kumshinda Kristo, si ndivyo? Hakuna aliye kumshinda nani? Kumshinda Kristo. Hasa anasema tangu sasa mtu asinitabishe. Kwa nini asinitabishe? Mapepo kwa nini asikutabishe? Wachawi kwa nini asikutabishe? Kwa sababu gani? Read over there.
Kwa maana ninachukua mwilini
Kwa sababu ninachukua mwilini mwangu, ninazivaa mwilini mwangu nini?
chapa.
Alama zake Kristo, chapa zake Kristo, alama za Kristo, chapa za Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. So jambo la kwanza ambalo tunalielewa, unabadilishwa nini mwana wa Mungu? Identity, utambulisho wako unabadilishwa, unapewa utambulisho wa Kristo. Mbingu zinakutambua kwa utambulisho wa Kristo, na mapepo na mizimu na maroho ya huko yanakutambua kwa utambulisho wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Haleluya. So kwa sababu the mindset, nia ya Mungu ni kutufanya wana, si watumwa, kutufanya wana tunaweza kuita baba. Haleluya. Tunaweza kuita baba. Mungu awe baba nasi tuwe wana. Mindset ya Mungu toka mwanzoni kabisa anasema kwamba anataka awe na familia hapa duniani pamoja na mbinguni. Awe ni baba wa familia ambayo iko duniani na ni baba wa familia ambayo iko wapi? Mbinguni. Silo andiko mko nalo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaelewana? Ile Warumi 8 mstari ule wa 29, nisaidie kusoma. Hiyo ndio nia ya Mungu, atufanye kwa wana. Hiyo ndio nia ya Mungu, atufanye wana. Sasa unapofanywa mwana wa Mungu, manake kuna kitu tutakiangalia, genealogy yako, yani uzao wako unabadilika. Genealogy yako rohoni, uzao wako rohoni unabadilika. Na kwa sababu mwana anarisi kutoka kwenye ukoo aliozaliwa, manake vitu unavyorisi vinabadilika. Unaacha kurisi kula ambako bibi anatoka, kula ambako baba anatoka, kula ambako baba anatoka, maana genealogy, uzao unabadilika. Unarisi kule ulikozaliwa mara ya pili, unarisi kwa baba, unakuwa mtoto wa Ibrahimu na tena mtoto wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Mithali, Bishop ametembea muda mrefu sana pale, anasema kwamba baba mwema huacha urithi mzuri kwa watoto wake. Haleluya. So Mungu ana urithi kwa ajili ya wana wake. But who are this? Wanawake ni wapi? Ni mimi na wewe. So tunapaswa turisi vya baba aliyetuzaa. Haturisi tena vya kwa mama wala kwa bibi wala kwa shangazi wala kwa mjomba. Yani issue ya kesi, issue ya laana, issue ya maroho ya kufuatilia inaishia kwako when you are born again. Ina stop kwako, inaishia kwako. Yani wewe ndio unaweka line. Stop. Maroho ya pressure ambayo baba alikuwepo nayo yakifika hapa stop. Identity, genealogy imebadilika. Uzao umebadilika. Haleluya. So vyote ambavyo vilikuwa ni uhalali wa kukufuatilia kupitia uzao vina cut off, vinaishia pale, kwa sababu uzao umebadilika. Amen. Nadhani kabla hatujasoma Warumi 8:20 na Warumi 8:29, hebu turudi tena ile Wagalatia ambako tumetoka. Wagalatia ile 3, nasoma ule mstari wa, tuliishia mstari wa 27. Sasa soma ule mstari wa 27, 28 hadi 29, tumalizie pale.
Amina. Anasema
So jambo la kwanza, elewa identity yako, utambulisho wako unafanyaje? Unabadilika unapookoka. Sasa acha kutembea. Unajua kitu kimoja ambacho tumejifunza kwa habari ya Mungu, nguvu za Mungu ndani mwetu zinafanya kazi kwa kiwango cha ufahamu alionao mtu juu ya Mungu. Na ndio maana tuna kazi kubwa ya kuwa indoctrine, kuwafundisha elimu sahihi ya neno la Mungu ili ufahamu wenu uwe wa kimungu.
Ufahamu wenu wa nini? Wa kimungu. Mwache kutembea mkisema nina laana ya bibi yangu, laana za babu yangu, laana za wapi. Yaani ile issue kwa sababu anyway, tusogee mbele kwanza pale. Wagalatia 3:28 mpaka 29. Read over there.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru.
Hapana Myahudi wala Myunani, hakuna Msukuma, hakuna Mkuya, hakuna Mnyakyusa, hakuna Mnyampurukano, hakuna Mnyamwezi, hakuna simu haya, hakuna Muha, hakuna Muwapi, wote tunakuwa wa Kristo. Amen. Wote tunakuwa wa Kristo. Hakuna Mnyampurukano, hakuna Muhaya, hakuna Msukuma, hakuna mtu wa Mbeya, hakuna Mnyakyusa, wote tunakuwa wa Kristo. Tunavivaa alama za Kristo. Mbinguni tunatambulika kwa vazi moja, wana wa Mungu, watakatifu wa Mungu, familia moja ya Mungu. So zile roho zote ambazo za Kisukuma ambazo zilikuwa na uhalali wa kuingia kwako, zinapokuja zinakuta utambulisho mwingine. So hazina namna ya kuingia ndani yako. Sasa haya maarifa ya kuelewe, uyajue na utembee na ufahamu na ukili. Wokovu unakuja kwa kukili, usiishie kuamini tu, ukili. Tumefundishwa na Bishop hapa kwamba ili mtu aokoke lazima aanze kuamini, baadaye afanyaje? Akiri. Na kiti na yani, issue ya kukiri haishi pale tu unapookoka. Neno la Mungu linapaswa ni ulikiri, ukiri uhalisia wako, ukiri jinsi ulivyo, ukiri picha ya maisha yako, ukiri wana wa Mungu. Nimeokoka, nimefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa. Is God a liar? Je, Mungu ni muongo ya kwamba uokoke halafu bado kuna matakataka ndani ya Kisukuma, ya Kinyamwezi, ya Kinyampurukano? Is God a liar? Je, Mungu ni muongo aseme tazama yote yamekuwa mapya? What is the meaning? Kwa nini Mungu aseme mapya wakati bado kuna ya kale ndani? Why should he say like that? Kama aseme kama yote yamekuwa mapya wakati bado kuna ya kale ndani. If that is the case, kama huo ni ukweli, God is a liar. Basi Mungu ni mwongo. But I am here, niko hapa kusema mbele ya watu, Mungu si Mungu si ayasemayo ndio yanayokuwa. Neno lake halitamrudia. God is not a liar. Mwanadamu anaweza kuongopa, lakini Mungu hawezi unafanyika kiumbe kipya. Hasa kwa nini watu wana struggle na hizi roho za kwenye ukoo na manini wakati bado wameokoka? Issue sio kwa Mungu, issue sio kwenye roho yake, issue ni kwenye ufahamu juu ya kila alichokipokea. Understanding, ufahamu. Na ndio maana Paulo akasema kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awajalie nini? Roho ya hekima na ya ufahamu, ya ufunuo, mfunuliwe kuyajua mapenzi ya Mungu, mfunuliwe kuyajua mambo ya Mungu. Are we together? Ili macho yenu yafunguke, macho ya mioyo yenu yafanyaje? Yafunguke. Kuna macho ya ndani yafunguke, ufahamu wako ufunguke. Haleluya. Nilianza muda mrefu sana kusoma ile andiko la macho ya moyo wangu yafunguke, nipate kujua Mungu pamoja na neno lako. Sio jambo ambalo nimeanza kulikiri labda wiki moja iliyopita, ni maisha yangu. Macho ya moyo wangu yafunguke, nikujue Mungu na neno lako. Hasa kila mara ninapokuwa naomba haya mambo, ninaposoma Biblia unakutana neno lile, lakini a very new revelation, ufunuo mwingine kabisa. Amena. Yaani unasoma neno lile lile lakini unakutana a very new ufunuo mwingine kabisa. Aya, hivi hili nilihubirije watu wa Mungu hili? Mbona leo limekuwa jambo jipya? Kwa sababu Mungu ni mpya kila ufunuo. This Bible imeletwa kwetu, huyo ni ufunuo kwetu. Lakini wakati anawaandikia Wakolosai, huyu Paulo aliyesema ya kwamba ile Wakolosai 1 mstari wa 9 mpaka 11 ya kwamba nasi tangu tuliposikia habari za wokovu wenu hatuachi kumwomba Mungu ili mjazwe na mapenzi, mjazwe na maarifa ya mapenzi ya Mungu.
Kanisa lijawe na maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wote wa rohoni, ili liweze kuenenda kama mapenzi ya Mungu yalivyo, likimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So tuko kwenye Galatia 3, read mstari wa 28 na 29.
28 na 29. Hapana Myahudi wala Myunani,
Hakuna Myahudi wala Myunani. Nimeshaeleza hapa, hakuna Msukuma, hakuna Mgalilaya, hakuna Mrusi, hakuna Myukreni, hakuna Mnigeria, tunakuwa wote wa Kristo. Sogea mbele.
hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Ninyi nyote mkuwe mmoja katika Kristo Yesu. Endelea mbele, 29.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
So church over there, sikilizeni wana wa Mungu. Huo mstari kila mmoja uangalie. If you have a Bible, read over there, angalia pale. Mstari 29 very powerful. Mstari 29 muhimu sana. Kila mmoja na Biblia, look over there. Angalia pale. 29, twende tena usome msomaji.
na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim. But how? Namna gani tunafanyika uzao wa Ibrahim? Kwa kumwamini Yesu. Wakati wale wale ile sura ya 3 kusoma kuanzia mstari wa 7 kuja mpaka wa 9 huko anasema tunafanyika wana wa Ibrahim kwa njia ya imani, kumwamini Yesu. So kama kuna makatokado ambayo unapaswa urisi kwenye genealogy hii, urisi kwenye huu uzao. Urisi kwenye huu uzao, usirisi kwenu tena, ulishatoka kwenu. Endelea mbele.
na warithi sawasawa na ahadi.
Warisi sawa sawa na ahadi za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So tunasema kwamba identity yetu inafanyaje? Inabadilika. Utambulisho wetu unafanyaje? Unabadilika tunapomwamini nani? Yesu. Tuko sawa sawa wana wa Mungu. Are we together? Tuko sambamba? Nani ananielewa? Kabla sienda point nyingine, that's very powerful. Naenda point nyingine ya pili, tunaisha ya pili. Isha pili for the sake of time, kwa ajili ya muda. Nimeshazungumzia tayari uzao wako unabadilika. Nishazungumzia tayari. Lakini nataka niwekee nyama zaidi. Uzao wako unafanyaje? Nilisema identity kwanza inabadilika, utambulisho unabadilika, lakini jambo la pili, uzao wako unabadilika. Uzao wako unabadilika. Uzao wako unabadilika. Haleluya. Na si uzao tu, mpaka uraia wako unafanyaje? Unabadilika. Si uzao tu, mpaka uraia unabadilika. We shall see. Tutaangalia mpaka uraia wako unabadilika. Na ndio maana Yesu anawaita ninyi ni ambassadors, ninyi ni mabalozi. Mnaitwa na Yesu, ninyi ni mabalozi. Balozi ni mtu anayeishi kwenye nchi ambayo sio ya kwake, ila ametumwa pale. Si ndivyo mama Askofu? Balozi ni mtu anayeishi kwenye nchi isiyokuwa ya kwake, ila ametumwa pale na serikali yake. So sisi hapa ni mabalozi wa Mungu, wa Yesu. Sisi sio wa hapa, tumetumwa na Mungu. Nchi yetu ni nyingine. Are we together?
Amen.
Sawa sawa wana wa Mungu. Now tuangalie kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Kwa habari ya haya makadokado ya kwenye ukoo na vitu gani vitu gani, tuyaangalie kwanza hapo. Makadokado haya ni maroho ya bibi, maroho ya babu, matabia nini. Babu yake alikuwa mlevi na yeye anaanza kuwa mlevi, babu yake alikuwa mzinzi na yeye anaanza kuwa mzinzi. Sasa tuliweke sawa sawa kwanza hilo hapo. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Read over there for us.
Anasema nanyi mfahamu kwamba
Anasema now church, hear me. Kila mmoja angalia huu mstari, everyone uliye na Biblia, kila mmoja tazama huo mstari. Na ni vizuri unapokuja ibadani, njoo na Biblia ya kwako. Haleluya, njoo na Biblia ya kwako. Mchungaji anapofundisha unafuatilia neno. Mungu anapokufunulia unaweka na mstari, ili ukifika nyumbani unapitia, unapata ufunuo mwingine tofauti na ule ambao umefundishwa.
Maana Mungu anakufanya na wewe upya kwa sehemu yako. Fahamuni basi ya kwamba, fahamuni basi, maanake hii ni issue inayodili na ufahamu. Fahamuni basi ya kwamba, fahamuni basi ya kwamba, fahamuni basi ya kwamba, maanake hii ni issue inayodili na ufahamu wetu, ufahamu wa watu. Endelea mbele.
Mlikombolewa si kwa vitu.
Mlikombolewa
Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
si kwa vitu vinavyoharibika.
kwa fedha.
Now, stop over there, stop over there. Now, hili neno kukombolewa, nataka leo niende pole pole kila mmoja aweze kunielewa. Hili neno kukombolewa katika mantiki ya neno la Kiingereza ni redemption, to be redeemed. Lakini vile vile katika mantiki ya neno la Kigiriki inayomaanisha hilo neno lililotumika pale. Unajua linaweza likataja neno kukombolewa likawa lina mantiki tena nyingine. Sasa nataka nizungumzie hii mantiki ambayo imetumika hapa kwa mujibu wa hili andiko. Hii neno kukombolewa Kiingereza ni to be redeemed, kukombolewa. Haleluya. Lakini mantiki ya kutoka Kigiriki, jinsi ambavyo lilimaanishwa ni kwamba ni malipo ama ni gharama ya malipo yote yanayohitajika kumtoa mtu aliyeko utumwani. Are we together? Ni malipo ama ni gharama ya malipo yote yanayohitajika kutolewa kama fidia ya mtu aliyeko utumwani ama aliyekamatwa umateka. So inahitajika gharama mulipe, kama vile ambavyo wanavyokamatwa mateka wa kijeshi, kama vile ambavyo tunasikia habari ya Palestina pamoja na Israeli kwamba Waisraeli kadhaa wako Gaza, so Hamas wanataka wapewe kitu fulani ili kusudi mateka wafanyaje? Waachiwe. Haleluya. Hiyo ndio gharama ya ukombozi ambayo inahitajika. So mkiwaridhisha wale ambao wameshikilia mateka, wanawapeni watu wenu. Are we together? Church, are we together? Nani analala? Bwana pesa sifa anayelala. Amen. So redemption hii ni gharama ya malipo yote yanayohitajika kulipwa kama fidia kwa ajili ya mtu aliyekamatwa umateka. Amen. So damu ya Yesu na mwili wa Yesu ni kafara ama ndiyo gharama na malipo yote yaliyohitajika kutolewa na Mungu ili wewe utoke utumwani. Are we together, church? Damu ya Yesu ni gharama ya malipo yote ambayo mbingu zilikaa zikajua hii ndio itatosheleza uhitaji wa hizo gharama. Hii ndio sadaka ambayo itaridhisha moyo wa Mungu. So ni gharama ambayo imetolewa na Mungu mwenyewe ili iweze kukutoa wewe wapi? Utumwani. Ni fidia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tulisoma jana, nitarudi hapo hapo msomaji, nitarudi hapo. Tulisoma jana.